Niko hapa na mchambuzi wangu wa nguvu. Mchambuzi wangu bwana hapa nyuma ya mic hapa alikuwa ananiambia bwana Guede, tumepigwa, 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 tumepigwa. Kwanza tuanze kwanza kwenye kuangalia mchezo. Umeuonaje?
Yeah, mchezo ulikuwa mzuri licha ya kuwa ulikuwa ni wa pande moja, kwa maana ya kwamba Yanga kuweza kumiliki kwenye kila eneo na Yanga pia kutoshindwa kutumia nafasi zaidi ambazo wameweza kuzipata, licha ya kuwa wamepata nafasi tatu ambazo wamezitumia, licha kuwa nyingine wamepoteza, lakini mchezo kwa asilimia kubwa ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja, na hii imekuja si kwa bahati mbaya, ni kutokana na namna ambavyo mipango na mikakati ama approach ya kocha Mwalin ilifeli kuanzia dakika ya kwanza, na ndio maana tukaanza kuona mauzauza defensive wa KMC kushindwa kujua eneo ambalo wapo ni eneo ambalo linatakiwa wafanye nini, ni maamuzi gani ambayo wanatakiwa kuyafanya na umakini upi ambao wanatakiwa kuwa nao, na mwisho wa siku tukaona ni sekunde tu kipindi cha kwanza, sekunde kadhaa KMC wanaruhusu goli la naweza kuzungumza la hovyo ama ni la kizembe, kwa sababu eneo lote la kujilinda lilikuwa halina umakini hata kidogo.
Okay.
Yes.
Wanasema ukimsifia mkimbiaji umsifie na anayekimbiza. KMC leo walikuwa bora kwenye maeneo gani?
Yeah, kwa KMC sioni haja ya kuwapa credit ya aina yoyote kwa sababu ni timu ambayo imecheza kwa kiwango kibovu kabisa. Sikuona maswali kwa KMC kwenda kwa Young Africans, lakini pia sikuona namna ambavyo katika maeneo yote matatu kwamba KMC wana ubora wa kuikabia Yanga kwenye eneo lao. Licha kwa KMC ilikuwa ni timu ambayo inacheza muda mwingi kwenye eneo lao na kuifanya Young Africans kufanya inachotaka. Kuna wakati utakuja kuona wakati Yanga anapata goli la kwanza, Djigui Diarra hajagusa mpira takriban dakika 15. Ametulia tu. Sasa maana yake nini? Hii timu iliingia, approach zake zilifeli kulingana na approach za kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo sioni haja ya kuipongeza KMC, imecheza mpira mbovu. Yaani ni mpira mbovu kwa sababu ulikuwa ni mpira wa wazi. Yaani unaona Pacome Zouzoua, yes ni mchezaji mzuri, lakini hakuna mtu ambaye anakwenda kumpa kashikashi kwamba sasa hivi Pacome sitaki upite. Sasa hivi Bacca sitaki upite. Yes, umeona licha kuwa yes wana quality kubwa, lakini bado nijaribu kuangalia ubora wa KMC katika michezo ambayo imepita na hiki ambacho nimekiona, naona kabisa kwamba bado KMC ina wachezaji wa daraja la kawaida, ila wakikutana na wachezaji wenye daraja la kawaida ambao wanawaza watupu huwa wanawezana. Kumbuka Young Africans ni timu ambayo ina foreigners wenye class na quality ya hali ya juu katika nchi yetu ya Tanzania. Hilo halipingiki, sio? Yes, kama halipingiki ndicho ambacho tumekiona leo. Yaani muda wote uwanja umeinama. Si kwa bahati mbaya, quality ya KMC ni mbovu. Ni mara ya pili wameprove kwamba kwenye mechi ya awali waliruhusu goli 5, lakini kwenye mechi hii ya pili ni kukosa umakini wa Yanga. Yamkini wangepata goli hata 7, mtu angepigwa wiki Jamhuri hapa. Yes.
Bwana, ukizungumzia ubora wa Yanga upo eneo la katikati na wengi walikuwa wanazungumzia urejeo wa hivi viungo vitatu Pacome, Azizi pamoja na Max Nzengeli. Leo imeonekana sio bahati kwao, manake ilikuwa inaonyesha kila mmoja anacheza kwa uwezo binafsi na sio ule muunganiko watu waliokuwa wanaozoea. Tatizo ilikuwa ni nini?
Yeah, wataalamu wanasema class ni permanent, lakini performance ni temporary, si ndio? Mbali na kutokuwa bora sana Max Nzengeli lakini na Stephane Aziz Ki, lakini bado hawakuonekana kupotea sana kwenye mechi ya leo, na ndio maana tukaona uwanja umeinama. Licha kwa wengi wamekuwa wakiona kwamba top scorer wa ligi kuu kwa hivi sasa ni Stephane Aziz Ki ambaye pengine angeingia kambani, lakini si kana kwamba amecheza chini ya kiwango. Performance yake imeonekana, lakini kwa sababu watu hawajaona akifunga. Lakini kwa Max Nzengeli pia naye ukiangalia tangu ametoka kwenye mechi ya dabi ambayo Simba alifungwa goli 5-1, lakini naye kwenye ubora wa kuscore umekuwa si mzuri sana, lakini amekuwa na faida ya mikimbio kwa kuisaidia Young Africans, na ndicho ambacho kinachowatesa opponent. Yaani kuna mtu hafungi lakini ana faida kwenye kuisaidia timu, ndicho ambacho kinachoonekana, na hii ni tofauti na viungo wengine. Kuna kiungo mwingine akipotea amepotea mazima, hana msaada kwenye kuisaidia timu katika ukabaji, hana ubora wa kuisaidia timu katika ushambuliaji. Lakini wachezaji wa Yanga hawa wawili ambao wanaunda neno map, Nzengeli, Aziz Ki pamoja na Pacome, unaona kabisa kwamba yes, Pacome licha kuwa amekuwa ni bora kutoka mechi za kimataifa na hata kwenye mechi za ligi kuu, licha kuwa naye sometimes anakuwa haja score, lakini performance yake inabaki. Kwa sababu gani? Ile ni class aliyokuwa nayo. Yaani mchezaji hapotei hata kama asipofunga, lakini unamuona performance yake iko vile vile. Yes.
Bwana, dakika za majeruhi hivi anatoka Clement Mzize, naye si haba leo, kuna baadhi ya makosa ameyafanya katika kukosa magoli, anaingia Joseph Guede. Tumekiona kiwango cha Joseph Guede anazidi kuimprove kuonyesha watu kwamba anahitaji namba, ama ni kama vile wanavyosema watani tu kwamba watu wamepigwa.
Moja kati ya vitu ambavyo tunafeli hasa katika vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, tunaamini kwa sababu ni vilabu ambavyo vinawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kuna aina mbili kama sokosea za usajili. Usajili wa mchezaji ambaye ana miaka 26 pengine na kuendelea, pale unasajili performance na class, si ndio? Lakini kutoka chini, kutoka 26 kuja huku mpaka miaka 18, pale unasajili performance, unasajili mwendelezo wa performance, sawa? Lakini ukiangalia hiki kinachoonekana kwa Joseph Guede ni mchezaji ambaye hata scouting yake mimi nina mashaka nayo, kwa sababu tulitegemea kuona kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa kusajili mchezaji wa dirisha dogo ni kwamba aje aongeze kitu ambacho kimeonekana kimemisi, sawa, kwenye robo msimu. Lakini ukitazama mpaka hivi sasa bado huoni tofauti ya Joseph Guede, huoni tofauti ya Joseph Guede pamoja na Walidi Mzize, wote ni wale wale. Ukimtazama Joseph Guede ana shida ya maamuzi, lakini pia ana shida pia ya speed endurance yake inaonekana ni ndogo sana, kwa sababu inawezekana kwa jicho langu mimi nilivyo mtazama Joseph Guede huko alikotoka huko alikuwa achezi, na ndio maana namuona amekuwa ni mzito sana hata kufanya maamuzi. Tazama kwenye mechi ya leo kuna maeneo ambayo alikuwa anafika kwenye 18 yard anashindwa kufanya maamuzi, anatoa pasi yes, kuna goli ambayo tumeona amelitengeneza kupitia yeye, lakini maeneo takriban mara tatu ameshindwa kufanya maamuzi Joseph Guede. Inawezekana Yanga wakamsikilizia, lakini ninachokiamini mimi, Simba na Yanga sio timu za kusikilizia wachezaji. Ni timu ambayo inasajili wachezaji waje kucompete, sawa, kwenye mashindano husika. Lakini bado naona kwenye eneo hilo kimvuli cha Fiston Kalala Mayele kinaisumbua Young Africans, na hili Yanga inabidi walitazame sana, kwa sababu ameondoka Fiston Kalala Mayele, bado anahangaika kumpata mpaka leo. Kwa Walidi Mzize nayo ukimtazama changamoto yake ni ile ile. Changamoto ya Walidi Mzize, nafasi, time, decision imekuwa ni changamoto kwake. Anakaa wapi timu inapokwenda kushambulia kama striker? Sawa, anafanya nini kama mipira imekuja kwake? Anafika kwa muda gani kwenye eneo la tukio? Hiyo ndio changamoto la Walidi Mzize. Na changamoto la Walidi Mzize sio kwa peke yake tu, ukitazama ni asilimia kubwa ya washambuliaji wazawa. Wanatoka wapi? Wanafundishwa nini? Ndio maana watu wameendelea mbele zaidi kwenye mavilabu makubwa. Yaani kuna kocha ambaye anawanoa washambuliaji. Tunafanyaje? Kwa Walidi Mzize na changamoto hiyo, muda, maamuzi, si ndio? Lakini pia anasema nafasi, anakaa kwenye nafasi, timu inashambulia, umekaa wapi? Si ndio? Sawa, umekupa mpira, upo kwenye 18 yard, unafanya nini? Si ndio? Na umakini umekuwa ni mdogo. Ukitazama Mzize amekuwa ni striker ambaye anaongoza kwa kupiga sana minazi. Haiji from nowhere. Amemakinika na engo zote za goli. Hiyo ndio changamoto ambayo, lakini kwa Guede aisee kidogo wanalipa changamoto kubwa. Najaribu kusema kama Yanga wamepigwa, lakini hebu ngoja tumsikilizie, huenda akachangamka, lakini ninavyotazama itachukua muda mrefu sana, kwa sababu Yanga inatamani kupata leo mtu ambaye anakwenda kumaliza. Leo ukiangalia idara ya Young Africans, hakuna striker ambaye anamzidi kiungo mshambuliaji ambaye ni deep playmaker Stephane Aziz Ki. Hasa huo ni msiba kwenye eneo la kushambulia, licha kuwa ina faida, kwa sababu ukiangalia Yanga ya Mayele na Yanga hii, Yanga hii imefunga magoli mengi mpaka hivi sasa. Sawa, lakini bado lazima watafute striker. Itazame Man City. Man City mbali na kuchukua ubingwa misimu yote, wakasema Pep Guardiola kwamba ambaye ni meneja hapa bado anahitaji striker, akaja Erling Haaland. Kwani Man City ilikuwa iscore magoli? Ilikuwa inachukua magoli, lakini akasema namtaka Erling Haaland aje aongeze kitu. Sasa ndicho ambacho Young Africans sasa na haha kutafuta striker ambaye ana maamuzi ya kupiga on time. Yaani umemletea kaweka. Umemletea anajua afanye nini. Wana changamoto nyingi sasa, kuuficha mpira, kucontrol mpira, kufanya maamuzi ya kufunga. Bado Walidi Mzize, Joseph Guede na hata pia Musonda bado kimvuli cha mbele kwa kinamficha, lakini sasa hivi bado ameshindwa kutuaminisha kwamba Musonda huyu ambaye tulikuwa tunamuona ligi ya Zambia ni yeye.
Bwana, mimi nadhani tuweke nukta hapo.
Ah? Basi limeisha.
Tuweke nukta hapo.
Hivi ligi anachukua nani msimu huu?
Ligi bado mapema, si ndio mechi ya kwanza round ya pili?
Bwana umetisha. Bila shukuru sana.
Au unataka kusemaje?
Pamoja. Kwa upepo unavyouona, kama mambo yakienda namna hii, naiona Yanga ikichukua ubingwa.
Kaka, mapema sana.
Nakwambiaje? Kama mambo yakienda namna hii, Naiona Yanga ikichukua ubingwa kwa sababu mbali na kufeli kwenye eneo la ushambuliaji, lakini Yanga inaongoza, inafunga magoli mengi kipindi hiki kuliko kipindi cha Mayele. Sawa? Lakini ninachokitazama kusajili wachezaji wenye klasi ya juu. Wachezaji wenye klasi ya juu wako Yanga Afrika, shehe, mimi nakuelekeza, wenye exposure na experience iwe ndani nje.
Shehe, mimi nadhani huu ni mjadala wa pili sasa.
Kweli?
Tuishie hapa hapa.
Wala mna shida mzee. Kwa nini una mashaka na Pacome Zouzoua? Sio kishabiki, nazungumzia klasi ya mchezaji.
Tuishie.
Si unaelewa vizuri?
Sasa sikiliza, mimi nakufuata ofisini.
Ofisini kwetu, White House. Karibu sana bwana. Kwa Majei, limesha.